Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Ni wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Zile taarifa za kisoka zote kutoka kwenye mitandao ya kijamii, update mbalimbali, lakini pia maoni ya wachambuzi tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo ofa bado zinaendelea katika saluni zao zote Dar es Salaam. Nafanya huduma kwa bei nafuu kabisa. Habari njema ni kwamba ofa bado zinaendelea na nitakwambia habari zao ambazo amenituma nikufikishie baadaye kidogo kwa mwaka huu 2024. Tunaangazia mchezo ambao unachezwa majira ya saa 2 usiku kwa saa za pale nchini Ivory Coast, lakini kwa majira ya saa za Afrika Mashariki masaa machache tu yajayo kama mawili matatu hivi ni saa 5 kamili za usiku, ikiwa timu yetu taifa Tanzania Taifa Stars ikicheza na DRC Congo, mchezo ambao unahitaji matokeo mazuri kwetu sisi ili kuweza kufuzu hatua ya 16 bora kwenye AFCON 2023 na kutengeneza historia mpya kwenye soka la hapa nyumbani Tanzania. Taswira mpya inaenda kujijenga na heshima kubwa sana kwa Tanzania, tukiona kwenye vilabu vyetu vikiwa vinapata heshima kubwa sana. Sasa ni zamu ya timu yetu ya taifa. Maoni mbalimbali yakitolewa, kuna baadhi ya mashabiki wamekata tamaa, lakini maafisa habari wa vilabu hapa nyumbani ambavyo vina nguvu kubwa kwa mashabiki kuwarudisha katika ramani, nikimaanisha Simba na Yanga, wanatumia nafasi zao zaidi kwa ajili ya kuhamasisha watu pia kuishabikia timu ya taifa na kuwa na matumaini. Moja kati ya maafisa habari hao ni ALIKAMWE kutoka Dar es Salaam Young Africans na Ahmed Ally kutoka Simba Sports Club. Kwa upande wa ALIKAMWE leo amekuwa akijiuliza maswali, lakini pia akiwatia moyo wa Tanzania katika posti ambazo ameziposti. Posti ya kwanza, ALIKAMWE leo ameposti akisema, wewe msimamo wako ni upi kwenye mchezo wa leo? Hatutaki unafiki. Akiweka hapo watu wapige kura, lakini kura zikiwa zinaonekana wengi sana wameshakata tamaa. Kura ambao wanasema leo tunamfunga Kongo wakiwa asilimia 46, lakini ambao wanasema tusidanganye tunafungwa wakiwa asilimia 54, kama hivyo ambavyo inaonekana hapo, akiwa ameposti kikosi, lakini kila mmoja akitoa maoni yake. Lakini pia akaposti picha ambayo inamuonyesha Simon Msuva na Faisal Salum wakishangilia bao dhidi ya mechi iliyopita na Zambia, ile sarakasi ambayo amekuwa ameiruka Simon Msuva, akiweka caption akisema kwamba sisi vichwa vinatuuma leo na pressure zinapanda na kushuka, halafu kuna timu inaitwa Misri yenyewe imefuzu hatua ya 16 bora ikiwa haijashinda hata mechi moja. Hii AFCON mwaka huu iishe tu maana, akiwa anacheka, yani kwamba Misri wamefuzu lakini hakuna hata mechi moja ambayo wameshinda. Hiki kitu kama kinamletea ukakasi vile ALIKAMWE. Lakini posti kubwa alivyomposti Ibrahim Bacca, beki wao wakati kutoka Dar es Salaam Young Africans, ambaye pia anahudumu katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, ambaye anafanya vizuri kwa sasa na wengi wakimtabilia makubwa sana kusema kwamba huyu hafai hata kucheza katika ardhi ya Tanzania katika ngazi ya vilabu, anafaa kucheza katika vilabu vikubwa barani Ulaya. Sasa ALIKAMWE akamposti akasema, mmewaona Mauritania? Akiwa anauliza swali, wameshiriki AFCON mara tatu na jana ushindi wao wa goli 1-0 dhidi ya Nigeria ndio umewawekea rekodi ya kuwa ushindi wao wa kwanza kwenye michuano hii. Sasa na kitamu zaidi, pointi tatu za kwanza ndio hizo hizo zimewapa nafasi ya kufuzu hatua ya 16 bora. Na sisi Tanzania tumeshiriki AFCON mara tatu, hatujawahi kushinda mechi hata moja. Endapo tukishinda leo dhidi ya DRC Congo utakuwa ni ushindi wetu wa kihistoria na tunafuzu hapo hapo. Upepo wa Mauritania pia tunaubeba, tushindwe sisi tu. Yani kwamba upepo wa Mauritania kwamba leo tunaubeba sisi na tushindwe sisi tu, kwamba anaipa bado nafasi timu yetu ya Tanzania Taifa Stars kufuzu AFCON 2023 hatua ya 16 bora ili kwenda kuwania zaidi kwenda hatua ya robo fainali. Kwa hiki ambacho amekiandika ALIKAMWE kinakupa matumaini makubwa kwamba timu yetu ya taifa leo pia inaweza kutembelea upepo wa Mauritania na kuweza kuvuna alama tatu dhidi ya DRC Congo ambayo ina wachezaji wakubwa wanaocheza vilabu vikubwa barani Ulaya, tukaweza kutoboa kupata alama tatu tukijumlisha na ile yetu moja dhidi ya Zambia, tukawa na alama 4, safari ikasonga, tukimuombea dua baya zaidi Zambia dhidi ya Morocco aweze kuchezea kichapo.
Niambie maoni yako ni yapi, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Sisi udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo ofa bado zinaendelea. Fika katika saluni zetu zote ambazo ziko Dar es Salaam. Popote pale ulipo utapata huduma kwa bei nafuu, iwe Buguruni, Rozana mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni na Big Shangwe pale Kigamboni. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 na huduma nyingine zote zinaanzia shilingi 2000 za Kitanzania. Ofa pia katika saluni zetu za kike, Mikwambe Kigamboni pamoja na Mtoni kwa Azizi Ali kwa bei nafuu kabisa. Usiogope vioo, fika pale, osha nywele na kuseti kwa shilingi 2000, kubodreni shilingi 3000 na simple makeup ni kwa shilingi 5000 tu. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex uweze kujionea vifaa bora ambavyo tunatumia kutolea huduma, wahudumu wetu ambao wana weledi na ufanisi katika masuala ya urembo. Mbali na hapo, uweze kujionea picha za wateja wetu mbalimbali wakipendeza na mandhari ya saluni yetu kupitia hiyo page ya Instagram @officialjrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze, fahari yetu kuona mteja wetu akipendeza. Karibu katika saluni zetu zote ambazo nimekufahamisha siku ya leo uweze kupata huduma bora kutoka hapa kwetu J&R Mtita Unisex Saloon. Ni zaidi ya saluni.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.